Wapi? Maana ameondoka kitambo na hajarudi.
Mama, simjui alipoenda, lakini tumsubiri atarudi.
Haya, sawa, tumsubiri. Mwanangu MK, ulikuwa wapi?
Nini kaka?
Mwanangu.
Kaka, kaka.
Mwanangu, mwanangu.
Mama, kisha hebu kaniletee maji.
MK mwanangu, ulikuwa uko wapi? Ah? Ulikuwa wapi mwanangu? Asielewe.
Kaka, kuna maji.
Hivi mama, kwani sisi tumekuja hapa duniani kuteseka? Mama, hapa duniani tumekuja kufanya nini yani? Eh? Mama,
Mwanangu, usiseme hivyo, hata kumkufuru Mungu.
Hata kama mama, hata kama mama, hata kama ni kurogwa mama, lakini hii yetu ni too much. Hebu imagine mama, tunakosa karo za shule, tunakosa chakula, mavazi ndio hivyo hali yenyewe unavyoona, lakini hata maji, hata maji mama, seriously.
Kwani mama tunateseka.
Sasa mimi nifanyeje? Nikaibe? Nikaibe? Watoto mnanichanganya.
Sasa narudishana hivyo, tunafanya nini yani? Kwa sababu mnavyoongea yani ni kama tunapeana faida kwa majirani. Sasa mnabishana bishana hivyo ndio nini? Leteni mkae mpange jinsi gani tutapata chakula, jinsi gani tutakavyojikimu kimaisha, si kubishana hivyo. Ila ni sawa mama. Acha mimi niingie ndani, alafu nitatoka. Mama, mimi ndo naenda.
Haya, Mungu akutangulie mwanangu.
Wenzako wakiwa kwenye focus kwa na elimu, wanafanya vitu vyenye hata sivyo. Wasome dogo.
Sasa brother, unanipiga juu.
Ha?
Wewe unanipiga juu.
Kwa hivyo unazurura tu yani barabarani tu kupiga watu mavumbi. Ama ni mwizi?
Sawa, nimekosea, naomba unisamehe.
Dogo, naomba. Ha?
Naomba unisamehe, na kwa msamaha nisamehe, basi ufanya nini dogo?
Ungeniumiza? Nakuuliza, ungeniumiza?
Kama sio wanishika.
Kwa hivyo venye umenigonga cheki mimi sikumia sio?
Ah, binadamu bana, ndivyo mlivyo. Yaani mtu umefanya kwake kidogo kwa msamaha kaifanya wewe ndio kingi kweli yani.
Yaani dogo cheki ni wewe mwenyewe umenifanya mimi sio. Umenigonga. Alafu unanipanda kichwani.
Lakini tumekuwa msamaha wewe, tumekuwa msamaha wewe.
Ha? Unanipanda kichwani? Uenda shule.
Sasa mimi niende shule nisiende, wewe nakuhusu nini?
Kwa hivyo je, mnazurura tu barabarani tu kugonga watu mavumbo sio?
Ah, brother, mimi nimekwambia ni bahati mbaya, tuelewe ni bahati mbaya.
Ama ndo nyinyi waizi?
Wewe sasa uelewi ya nini? Ni bahati mbaya kwa bahati mbaya nielewe basi.
Sikiza dogo. Sikiza dogo. Kwa focus sawa. Haya maisha. Hataki mtani.
Ah, wewe usisumbue bana, sema nini?
Kwa
Usisumbue wewe na nini? Sasa mimi nimekuwa msamaha wewe ndo wajua, kwa tumekuwa msamaha si basi.
hivyo je, kwa jifanya kichwa sio?
Ah, sio kichwa. Mimi nakuwa msamaha unisamehe, unielewe basi.
Ah, sikiza dogo. Sawa. Sikiza. Watu wengine sio kutetea sawa.
Ah, watakuchezea kwani nimekuchezea wapi mimi dogo, nimekuchezea wapi?
Kuwa makini wakati watembea barabarani.
Ni bahati mbaya, nakwambia ni bahati
Nakwambiaje cheki?
We.
mbaya.
Kwani kuna nini?
Ah, wewe msamehe. Kama wewe, sawa. Msamehe kaka.
Dogo, sio ni mambo vipi ya? Ha?
Yo, nimekuomba msamaha tu nisamehe. Tu shida nini?
Kwenye kiwezi vipi ya? Ha?
Tulia kaka, tulia basi.
Ngoja kwanza tumkuta adabu dogo.
Usifanye hivi, usimkasirishe, sawa?
Sema dogo.
Nakwambia uende. Pole sana kaka. Hivi unaitwa nani?
Kwanza niseme asante kwa kunisaidia, sababu yule jamaa yule mimi naitwa MK. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nimetokea mjini, nimekuja huku tu kwa sababu ya kazi, lakini nyumbani pameniharibia, ametoka wala hospitali kama fika kama hebu unielezee chanzo mpaka ugomvi ukatokea ni nini?
Yaani brother, ilikuwa hivi. Mimi nimetoka nyumbani tangu asubuhi. Sasa pale kwa walikuwa wameniona pale. Nilikuwa nimetoka zangu kwenda kutafuta kibarua. Sababu nyumbani maisha tunayoishi maisha magumu sana, maisha magumu sana. Pale nilikuwa nimeenda kutafuta kibarua na lakini nimekosa. Ndio maana nilikuwa narudi nyumbani. Sasa kwa bahati mbaya nikaona yule jamaa yule jamaa ndio nimekutana naye. Mimi nikampiga fungu, yani bahati mbaya. Yule jamaa alivyoona hivyo, sio amenipiga kama yani nimefanya makusudi, akataka kama anataka kuniua.
Pole sana. Sasa kaka, unateseka sana ulimwengu. Mimi nataka nikusaidie, nikuchukue twende mjini, kwa sababu unaishi vizuri sana mjini. Hivi utakubali?
Mama, yaani umekaa umetulia, MK kule anakufa. Mwanangu, mwanangu pisha. Mwanangu. Mwanangu.
Hilo ni wazo zuri sana. Lakini sasa mimi kwenda mjini Naona kama haitowezekana kwa sababu mimi nyumbani naishi na mama na mdogo wangu, na wote yani kama wanategemea mimi kule nyumbani, so siwezi nikaondoka nikawaacha.
Okay, ni sawa. Na hapa mtaani uishi upande gani?
Mimi ukipitia hiyo barabara hivyo, pitia hivyo unaenda unapiga kushoto, hapo unaenda hapo mbele kuna mtaa mmoja hapo unaitwa, lakini ni mtaa wa tatu tu hapo mbele, kwa sababu jina, kwa sababu kwa pita hapo ni mtaa wa tatu hapo mbele.
Okay, ni sawa. Mi acha niwahi, lakini